Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukirejea tena katika kasida yetu ya Burdatul Madih ya Al-Imam Al-Busiri, ikiwa Al-Imam Al-Busiri ametuambia katika ubeti tuliokomea mwisho, fasrif hawaha, ipondoe hawa ya nafsi, iziwie hawa ya nafsi au ibadilishe hawa ya nafsi, wahadhir an tuwalliyahu, tahadhari kuitawalisha hawa ya nafsi ikawa ndio kitu ambacho kwamba kitakuwa cha kukontroli. Kwa sababu gani? Sababu innal hawa, sababu ni kuwa hakika hawa ya nafsi, ma tawalla, muda wowote, ma masdaria, muda wowote inapotawali hawa ya nafsi, inapotawali kwa mtu, yusmi, mambo ni mawili kama tulivyosema, huua, yani maana yake yusmi Kiarabu ni huua, ama huangamiza. Min asma saida, asma yusmi ismaan, asma saida bimaana katalahu fi makanihi, unapomua ule kile kiwindwa chako pale unapomuinja mnyama vile ukamrushia ule uta ule kile chembe kikampiga akafa pale pale, yaitwa asma saidahu, maana yake amemua kile kiwindwa chake au amemwangamiza. Sasa akachukua maana hiyo akasema nafsi ukiitawalisha, hawa ya nafsi ukiitawalisha, mambo ni mawili, yusmi huua, au yasmi au hutia aibu. Tukasema min alwasma, yani maana yake wasama yasimu bimaana wasamahu bimaana ja'alahu dha aibi, maana yake umemfanya mtu ana aibu. Kwa hivyo mambo mawili ya hawa ya nafsi yanapotawali, hawa ya nafsi inapotawali mambo ni mawili, yusmi huangamiza, au yasmi au itatutia aibu. Mambo ni mawili. Na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia katika Qur'ani, wala tattabi'il hawa fayudhillaka an sabilillah, usifuate hawa. Sababu nini? Fa usababia, yani maana yake sababu kwa ukifuata hawa itakupoteza na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema waman adallu mimman ittaba'a hawahu, na ni nani mpotevu zaidi, ni mtu gani aliopotea zaidi kuliko yule aliyofuata hawa ya nafsi yake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na hawa ya nafsi. Baada ya hapo, baada ya kuwa al-Imam al-Busiri asema uipondoe hawa ya nafsi, ujaribu kuikontroli hawa ya nafsi, wala tusitawalishe hawa na nafsi, tusichukue hawa matamanio yetu tukatawalisha nafsi, tutaingia kubaya, manake tutakufa au tutapata aibu. Aendelea kusema waraiha, basa baada ya fasrif hawaha aendelea wao ya atfi, yani maana yake waraiha, chungana na nafsi. Sasa arejea tena kwa nafsi, si hawa tena sasa. Waraiha, chungana na nafsi, maana yake ichunge, usiache tu nafsi. Wahiya fil a'mali, na fil hali hii nafsi katika amali saimatun, ni yenye kulisha. Yawezekana nafsi ikawa iko katika amali mzuri, nafsi ikawa ya kupelekea wafanya sunna nyingi, nafsi ikakupelekea Qur'ani nyingi, nafsi ikakupelekea sadaka nyingi, nafsi ikakupelekea mambo mbalimbali ya khairi, ikawa nafsi imeingia katika shamba la amali mzuri. Lakini al-Imam al-Busiri asema waraiha, ichunge nafsi, wahia, na fil hali hiyo nafsi fil a'mali, katika amali mzuri, saimatun, ndiye yenye kulisha. Akajalia nafsi ni kama mnyama, amali mzuri ni kama shamba, ikawa huu mnyama ameingia kwenye shamba yualisha. Kwa hivyo nafsi, al-Imam al-Busiri akaifanya nafsi ni kama mnyama ambao kwamba ameingia kwenye shamba la amali mzuri, mnyama huyu yualisha. Kwa hivyo nafsi tuichunge, ikiwa imeingia katika shamba la amali mzuri yalisha vizuri, tusiache pia tuichunge. Wa in hiya stahlatil mar'a fala tusimi. Al-Imam al-Busiri asema wa in hiya, ikiwa hiyo nafsi, yani maana hata hiyo nafsi ikiwa istahlatil mar'a, imeonea tamu malisho. Huku nyuma asema sikuwa nafsi yalisha, raiha muraa min muraata, raa yurai muraatan, chungana na nafsi.
au ichunge nafsi. Wa hiya fil a'mali, katika amali nyingi, katika amali mzuri. Saimatu nafsi ni yenye kulisha. Min sama yasumu, samatil mashia ni mnyama kwenda kulisha. Ule mnyama wakati anapoenda akaanza kulisha yeye mwenyewe huitwa samat almashia, mnyama amelisha. Sasa asema nafsi ichunge ikiwa iko katika amali mzuri, yafanya amali mzuri, yalisha vizuri kwenye amali mzuri, lakini usiache kuichunga. Asema wa in hiya istahlatil mar'a, hiyo nafsi ikionea utamu, istahlatil mar'a, min istahla yastahli min alhalawa, utamu. Nafsi itakapoonea tamu almar'a, yale malisho, si yalisha kwenye amali mzuri, asema fala tusimi, usiache kuisimamia kulisha hata kama ni katika amali mzuri. Kwa hivyo feli ya kwanza wahiya saimatun, saima ni ismul fa'il ya sama yasumu fahuwa saimun wa nafsu saimatun, nafsi yenye kulisha. Ya pili fala tusimi min asama yusimu isamatan. Kwa hivyo asema fala tusimi, usiache kusimamia kulisha. Nafsi ikiwa imeingia katika amali mzuri yalisha kama shamba, asema na ikaonea utamu yale malisho pale kwenye amali mzuri, yafanya sunna, yafanya sadaka, ibada, dhikri mbalimbali na Qur'ani mbalimbali, asema fala tusimi, usiache kuisimamia nafsi. Usiache holela tu ukasema madamu nafanya maibada na nini, haina neno, yafanya amali mzuri nafsi, basi mimi sina neno. Kwa nini Al-Imam Al-Busiri atuambia hivyo? Kwa sababu asema kama hasanat, ni mara ngapi nafsi hii, nafsi mara ngapi imefanyisha uzuri, ladhatan ladha, yani kam hassanat shay'an ladhidhan lilmar'i qatilatan, au kam hassanat ladhatan qatilatan lilmar'i, au katika takdiri nyingine ni kwa kam hassanat shay'an ladhidhan, mara ngapi nafsi imefanyisha uzuri, imempambia binadamu kwa uwazi, ikamfanyia kitu ladha tamu mzuri, min haithu, kutokamana na njeo, lam yadri, hajui binadamu, anna summa, kuwa sumu fi dasami, hutua katika vitu vinono. Kila siku ukipangwa kuuliwa wewe, haitafuti sumu katuliwa kwenye chakula kibaya. Chakula kibaya ukaletewa ukasema leo sijisikii mimi kula chakula hichi. Sumu kila siku hutiwa katika vyakula vinono vinono. Sasa nafsi ya Imamu al-Busiri aliposema kwa usisimamie nafsi, usiache kuisimamia nafsi kulisha, usiache kusimamia nafsi hata kama itakuwa iko katika amali bora za ibada hizi, ibada zote usiache kusimamia. Akatoa sababu akasema kama hasanat, mara ngapi nafsi imefanisha uzuri kiuwazi, ladhatan, ladha, lilmar'i, kwa mtu, mtu akaona oh, mimi nina sunna nyingi bwana, katilatan, kumbe imempangia kumua. Sasa hapa tutapata kitu kimoja cha ajabu ya nafsi. Nafsi humpelekea mtu afanye maasi. Nafsi hii ikiwa umeitoa kwenye maasi wafanya ibada, pia hutaka kukupatiliza huko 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 kwenye ibada, ndio ataka kukupatiliza. Kupatiliza vipi? Ile ile ibada, zile nawafil ambazo kwamba wazifanya, mambo mema ambayo kwamba wafanya, basi nafsi yaweza kukughuri tu. Hapa tashbihi iliyoko ni masala al-ujbu na ar-riya. Huko huko kwenye mambo mazuri usiache kuisimamia nafsi. Waweza ukafanya sunna zako, waweza ukaleta dhikri, waweza ukaleta Qur'ani. Ghafla tu ladha ya Qur'ani ikikuzidi, ladha ya sunna ikikuzidi, ukaanza kujihisi katika moyo wako, ah, mimi bwana ndo mwenyewe, mimi ndo mwenye ibada bwana, hao wengine hawana ibada. Ukaanza ujubu kujiona. Kwa sababu gani? Nafsi imekufanyia uzuri ile ibada, ikakwambia bwana, wewe kwa ibada hizi wewe ndo mwenyewe, wewe umeshinda viumbe vote, wewe hufai hata kukaa na hawa, wewe hufai kwenda kule bwana, wewe umekuwa mtu mkubwa bwana, hufai hata kufanya kitu fulani, hufai kutangamana na watu fulani. Nini? Ibada yako ikawa imekutia ghururi, umeingiwa na ghururi katika ibada na riaa, mpaka wajiona wewe ni tofauti na watu. Ndio kama hasanat, mara ngapi nafsi imefanyisha uzuri, nafsi imepamba ladhatan, ladha Kaona mambo ibada ina ladha lilmar'i qatilatan, kwa hivyo ladhatan qatilatan lilmar'i, ladha lakini ile ladha ile yenye kuwa ibada, lakini ibada ile ile ladha uliyopata ndani yake ya kupelekea wewe ujione si kama mtu mwingine, ujue ladha ile ya kuua. Sasa ndo nafsi yafaa tusiiache rebe hata kwenye ibada. Kwa nini? Kwa sema min haithu, kutokamana na njeo. Na hapa ameeleza kilima cha haithu, na hapa lazima tufahamu haithu hii ya nini. Ni haithu ambayo kwamba ni ya taalilia, ama ni haithu ya taqyidia, ama ni haithu ya itlaqia? Kwa sababu haithu huja kwa njia tatu. Huna haithu ikawa ya itlaq, kile kinachofuatia kikawa si kitu, haikufunga ni kitu fulani. Mfano katika ulumul mantiqa au kutubu falsafa utaona ibara imeandikwa almahiyatu min haythu hiya hiya, almahiya min haythu hiya hiya, mahia unini wa kitu, uhakika wa kitu, min haythu kutokamana na njeo, hiya hiya, huo uhakika ndio uhakika. Utakuta kitu gani sasa? Utakuta kwenye akili yako hujabainishiwa kitu fulani maalum, min haythu hiya hiya, asema ni itlaqia pale. Au inaweza kusema kama mfano almaul barid, maji baridi yani humfanya mwanadamu asikie furaha wakati akinwa, min haithu annahu barid, kwa sababu yale maji ni baridi. Sasa hiyo min haithu annahu barid ile ni taqyid, yale maji yakiwa ni nini? Ni baridi. Hii ni haithu ambayo kwamba ni ya taalilia, sababu ya mtu kusikia raha ni yale maji kuwa baridi. Haithu ya taqyidia ni haithu ambayo kwamba hufunga kitu. Mfano mtu akuuliza ilmu ya nahau ni ilmu gani? Mtu akamwambia ni ilmun yu'rafu biha, ilmun biqawaida, ni elimu ambayo kwamba ina kaida, yu'rafu biha ahwalu alkalimati alarabia min haythu al-i'rab. Takuwa umefanya taqyidi, maanake ilmu ya nahau yahusiana na irabu tu, ushafanya taqyidi, haingii kitu kingine. Hii ya pili, mtu husikia maji baridi humfanya binadamu asikie raha katika kifo chake, min haithu annahu barid. Hii ni taalili. Sasa haithu iliyokuja hapa, kama hasanatin, mara ngapi nafsi imemfanyia mtu uzuri, ladhatan, ladha, lilmar'i, kwa mtu, qatilatan, ile ladha yenyewe kumbe ni yenye kuua. Waona kitu ni kizuri, ni ibada tunaofanya, ni dhikri tunaofanya, ni Qur'ani tunaosoma, lakini katika ile ile Qur'ani nafsi ikakupambia ladha ya ile ibada, ikakuletea ukaanza kujihisi na ghurur, ukawa wajihisi na kibri, ukaona wenzako si kama, yani wewe hufanani na wenzako. Ladha ile huwa ni ladha yenye kuua, min haithu ta'lilia. Manake sababu nini? Anna summa min haithu lam yadri, hajui yule mtu. Anna summa, kuwa sumu, fi dasami, hutiwa katika vitu vinono. Anna summa, kuwa sumu, fi dasami, hutiwa katika vinono. Sumu nini? Hapa pana tashbihi. Tashbihi yenyewe ni kuwa sumu ni kwa maana ya ujbi na ghururi. Fi dasami, addasami ni kwa maana ya ibada, nawafil hizi, auradi hizi, sadakati tunazozitoa. Sasa asema ile ibada unaoifanya, lau utaiacha nafsi rebe katika ile ibada, taka ufahamu katika ile ile ibada, ibada ni kama chakula kinono kizuri, ni kama biriani. Kisha pana kitu inaitwa al-ujbu na ar-riya. Al-ujbu na ar-riya ni as-summu. Sasa ikiwa ibada hizi mzuri ni kama biriani, na maana hii al-ujbu na ar-riya ikiwa ni sumu, itaingizwa katika kile chakula kizuri. Kwa hivyo hata nafsi ikawa imeshika katika ibada na imevama. Tusiache kuiangalia nafsi na kuilinda, kwa sababu mara nyingine huweza kufanyia kitu vizuri, ladha mzuri, kumbe imetupangia kutuua nafsi, kumbe imetupangia kuua moyo kwa sababu ya kujisikia. Kama hasanat ladhatan lilmar'i qatilatan min haythu lam yadri anna summa fi dasami. Kisha akaendelea kusema akisema, wakhsha dasaisa, ogopa, ziogope addasaisa, zinono. Wakhsha dasaisa, bado zile amri zimefuatana. Fasrif hawaha, amri ipondoe hawa, waraiha, itunge nafsi. Kama hasanat ladhatan lilmar'i qatla min haythu lam yadri anna summa fi dasami. Ubeti huu asema sasa, wakhsha dasaisa, ogopa addasaisa, vitu vinono.
Manake amri ya irshadi. Hizi amri zote zilizoko hapa ni amri za irshadi. Al-Imam al-Busiri atupatia uongozi fulani, uongofu fulani kwa huu tu lazimu. Ad-dasaisa ni jamu ya dasisa. Ad-dasais zinono, lakini ni kinaya ya ad-dasisa ni makida. Makida na alhila ambayo kwamba ni alkhafiya. Sasa takuwa dasaisa hapa imerudi kule katika dasami kule, yani hivi vitu vinono vinono hivi viogope. Au wakhsha dasaisa, ogopa addasaisa, zitimbi. Zitimbi za nini sasa? Wakhsha dasaisa min ju'in wa min shibai, ogopa zitimbi za njaa, zitimbi ambapo kwamba zaja kutokamana na njaa. Wa min shibai, na vitimbi ambapo kwamba vaja viliofichika kutokamana na kushiba. Mambo mawili hao. Asema tuogope vitimbi ambapo kwamba vaja kutokamana na nini? Na njaa. Kama tulivyosema ad-dasaisa ni dasisa, jamu ya dasisa, maana yake al-kaid wal-hila al-khafiya. Yani tuogope vitimbi ambavyo kwamba viko ndani ya njaa na vitimbi ambavyo kwamba viko ndani ya mtu kushiba. Wakhsha dasaisa min ju'in wa min shib'in. Kwa nini? Asema farubba makhmasatin, yaenda njaa ile kali, sawa, sharrun, ikawa ni shari zaidi, minatukhami, kuliko mtu kuvimbiwa, kuliko mtu kushiba. Makhmasa ni shiddatul jui, ni ile njaa kali ndo yaitwa makhmasa Kiarabu. Sasa asema farubba makhmasatin, huenda ile njaa kali, sharrun, ikawa ina shari zaidi, minatukhami, kuliko kuvimba. Sasa nafsi baina ya njaa na baina ya kushiba, ikiwa ina njaa haijapata mambo mazuri, nafsi huwa ni balaa, kwa sababu huwa si nafsi ambayo kwamba ni mzuri, huwa ni nafsi ambayo kwamba amaratun bisui. Nafsi ikishiba, ikiwa imeshiba sana ibada, nao huwa kam hasanat ladhatan lilmar'i qatilatan. Kwa hivyo kwa njia zote mbili tutapata nafsi ni kitu ambacho kwamba hakifai kuachwa rebe, lazima tukisimamie, lazima tukitunge, lazima tukiangalie kiko wapi, au nafsi lazima tuiangalie iko wapi na enda wapi, kwa sababu kwa njia zote mbili, ikiwa na njaa, ikiwa haina amali ni balaa, na ikiwa ina amali pia ni fanya nini? Ni balaa. Kwa hivyo tutarudi kule nyuma, waraiha, tuichunge nafsi, wa hiya fil a'mali saima wa in hiya stahlat almar'a fala tusimi. Tusiache kuisimamia nafsi ikiwa iko katika bustani na shamba la amali mzuri mzuri. Tupatane katika kipindi chajao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.